Lakini wakati mwingine hutangulizwa jambo kabla ya jambo kutokana na sababu ya mahala palivyo na wakati ulivyo. Na sisi tuelewe kwamba bila dunia hatuwezi tukafanya dini. Bila ya dunia hatuwezi tukafanya dini. Hizi maiki nilizozishika zote ni dunia hii, lakini hizi hizi ndizo ninazozitumia sasa kutangaza dini, kwa sababu ni maafisa wa usafirishaji wa sauti hawa. Leo ukitaka sauti yako ifike mbali, huku watu wanakusikia na kukuona, basi lazima uwe na chombo kimoja wapo chenye dhamana ya kufanya hivyo. Kama hii hapa ni inaitwa Aywa TV. Sasa hii itanifikisha mbali na naambiwa pengine sasa hivi iko live, au sio? Hayyan mubasharatan. Kwa hiyo hii ni dunia, na pia tusije tukadhania kwamba kila kitu cha dunia madhumumu. Hapana. Hata Mtume aliposema dunia mal'una mal'unu ma fiha, lakini kukawa na istithna illa ma kana lillah. Kwa hiyo dunia ni mal'un na mal'un vilivyomo, lakini isipokuwa kile ambacho kitachofanyika kwa ajili ya Mungu, hicho hakiingii kuwa ni mal'un. Sasa tusishutumu dunia moja kwa moja. Dunia ni matia, ni mnyama wa kumpanda kwenda naye kwenye dini. Hivyo basi nitumie fursa hii. Mimi siku hizi nilikuwa muhimizaji sana wa watu wachukue fomu za udiwani, wengine ubunge. Nikasema sana huko katika platform yangu kule Manyema kwamba jamani, na nyinyi Waislamu msiwe na tabia ya kukaa kungojea foleni ya kuchagua, lakini na nyinyi muwe wachaguliwaji, ili na nyinyi hatimaye muwe mpo katika maeneo ya maamuzi baadaye. Wakati mwingine huwa tunalalamika, tunaonewa, tufanyaje? Kwa sababu sisi wenyewe tumefanya uzembe. Wakati watu wanafanya harakati na michakato ya kufika katika maeneo ya maamuzi, sisi tunasema ile dunia waachie wetu wenyewe wenye dunia yao, alafu baadaye unakuja unalalamika. Sasa ushasema waachie wenye dunia yao, alafu unakuja unalalamika, unalalamikia nini? Lazima kama watu wengine wa imani nyingine wanakwenda katika maeneo ya maamuzi, na nyinyi wenye imani ya dini ya Kiislamu ni haki yenu kwenda katika maeneo ya maamuzi kwa kufata taratibu zilizopo. Kwa kuwa taratibu hizi zinamruhusu mtu wa imani yoyote, basi na nyinyi ni sehemu ya watu wenye imani zenu. Ni lazima, ni wajibu wetu sisi viongozi wa dini kuwahimiza na kuwakumbusha, na nyinyi mna wajibu wa kuitikia hilo. Na walillahi alhamdu, kilichodhihiri kwangu kwamba watu wengi wameitikia katika hilo. Hata huyu Aywa mpenzi wa Bwana Mtume naye katia nia, akachukua fomu na kisha irudisha, hivi anaota moto hivi kusubiri mwili wake utapata nashati gani baadaye. Na mimi kusema kweli, leo khutba ya Ijumaa Manyema ilikuwa kwanza ni kuwaombea dua wale wote ambao wametia nia wakachukua fomu wameshazirudisha na wanasubiri. Nikawasema Mungu ajalie ile sabran jamilan, subira nzuri. Lakini pia nilimuomba Mwenyezi Mungu Ajalie yale majina matatu yatakayorudi na wao wamo, ili hatimaye wengine tusimame foleni kwa ajili ya kuwachagua. Lakini nilisema neno lingine kwamba Mungu atuletee watu, yani Mungu awafikishe hao wanaopembua huko, watupembulie watu tabia zao zinafanana na huyu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyopo. Yani Mungu atuletee watu tutakaosimama kuwachagua wanafanana mno kitabia na mwenendo na nia njema kama aliyonayo huyu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na hasa katika upande wa uadilifu na azma njema. Mama ameonesha uadilifu wa kazi yake anayoifanya na ameonesha ufanisi unaotakiwa katika kila mtu anachokifanya, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina, Mungu anapenda mtu akifanya jambo alifanye kwa itiqan, kwa ufanisi wa hali ya juu. Mama hilo alhamdulillah ameonesha mfano mwema kwa viongozi, ameonesha mfano mwema kwa kina mama wenzake. Na nimechokiona kwamba kina mama mwaka huu wengi wamejitokeza na wao kutia nia na kuchukua fomu na kurudisha. Mungu awajalie kina mama na wao wawemo katika wale ambao tutakaowasimamia nani. Lakini kubwa lao ni amani na utulivu. Sisi tuliokusanyika katika hadhara hii kwa ajili ya hili tulilolifanya, tuwe mstari wa mbele katika kuhakikisha katika nchi yetu na maeneo yetu yote, lakini hatimaye nchi nzima iwe iko katika amani na utulivu, na iwe uchaguzi wetu hatimaye mwezi huo unaokuja huo wa 10 isiwe kioja kama kwa watu wengine. Sisi kwetu isiwe kioja, iwe ni jambo tu la kawaida, iwe ni sawasawa na mtu kashika ungo wake, kuna mchele anapembua chuya, anaacha mchele safi. Pana vita pale? Inakuwa hakuna. Sisi kwetu Mungu atuepushe na majibizano yasiyokuwa mazuri katika ushabiki wa jambo hili la kuchaguana, maneno yasiyokuwa na staha, maneno yasiyochunga heshima ya mwingine, yale yote Mungu atuepushe nayo. Lakini tusije kuwa na maandamano ya kutokuridhika. Maana kuna watu wengine wasiporidhika anaona lazima aingie barabarani achome matairi ya ghasia. Pengine ukiwa hukuridhika na lile jambo lililotendeka, taratibu zinakuwepo. Watu huwa wanaacha zile taratibu za kulalamika, wanafanya mengine ambayo hatimaye yanavunja amani katika nchi yetu. Sasa Sheikh Muhammad Hariri amenitaka niseme, mimi kusema kweli kipindi hichi chote sioni kwamba ninaweza nikazungumza suala la dini lenye maana zaidi kuliko kuzungumzia amani na utulivu. Yaani mimi kwa sasa hivi sioni kwamba ninaweza nikaizungumzia dini na nikaipatia haki yake kuliko kuzungumzia udumishaji wa amani na utulivu katika nchi yetu na kuwapuuza wale wote ambao wanaopenda kuleta viashiria ambavyo vinaweza vikatuvunjia amani yetu na utulivu wetu. Tunawataka watu hawa, ayo amechukua fomu huyo, tunamtarajia awe diwani tena Kariakoo, na mimi ndo ninashinda hapo hapo.
Sasa kama hapakuwa na amani na utulivu, nitampataje ili aniratibie hayo maendeleo ninayotaka katika eneo langu, ili anisimamie kudai kinachodaiwa ili kije? Lazima kuwe na amani na utulivu, na si yeye tu, na wengine wote. Mimi nao wengi katika msikiti wangu, watu chungu mzima wamechukua fomu, na kila mmoja kaja katika ofisi yangu kuomba dua, na kila mmoja nimemuombea dua. Kila mmoja nimemuombea dua kwamba Mungu, ukiwa unaona huyu ndiye atakayetufaa, mlete, kwa sababu mambo yote mwisho wake kwa Mungu. Ila tumuonaye sisi aliye peka yake anayefaa ni Mama Samia Suluhu, huyo mmoja. Lakini hawa madiwani wengi, wabunge wengi, hawa ndio namkabidhi Mungu moja kwa moja. Hata yule naye namkabidhi Mungu, lakini hawa zaidi, kwa sababu wako wengi, sijui ni nani atayekuwa aslah kwetu. Sasa wale ambao Mungu anajua kwamba watatufaa zaidi, Mungu atuletee, kwa sababu sisi tunataka maslahi, si jina la mtu. Maslahi, maendeleo, ufanisi wa kazi, lakini sio wizi, sio rushwa, sio tunamchagua alafu afanye anavyotaka yeye. Tunamchagua ili afanye tunavyotaka sisi. Ndio raha ya kuchagua hiyo. Ikiwa unamchagua alafu anafanya atakavyo yeye, ni sawa sana kama umekwenda kuoa lakini mke wenyewe wewe hakuiti mume wangu, jirani yako ndo anamuita mume wangu. Sasa hiyo ni tamu hiyo. Hawa ni watu wetu. Sheikh Muhammad Hariri, sikuchelewesha, mimi nimeishia hapa, ila na kuombeni jamani, chonde chonde, amani kwanza na utulivu kwanza na utu kwanza na sera na zile vitu gani vinaitwa vile kisiasa vile vyote, kila mmoja anatangaza vyake. Sisi tuwe na akili inayofaa. Naomba tusije tukawa katika uchaguzi tuna akili nyingi. Hapana, tuna akili ndogo inayofaa, kwa sababu ukiwa nyingi hivi, kwa mfano awepo mmoja wetu hapa anajua kucheza draft, hawezekani, mashindano yatakuwepo au mjanielewa? Ikiwa kuna mmoja anajua kucheza draft, hawezekani na mtu yeyote, mashindano yatakuwepo tena? Hawepo, itakuwa hakuna raha yake. Awe anaweza sana, lakini kuna na mwingine anaweza kama yeye. Unaona hivyo, mashindano yatakuwepo. Kama mtanielewa hivyo, hakuna kitu ambacho kinazidi kutoka katika mpaka wake alafu kibaki vile vile, inqalaba ila dhiddi. Hata ukiwa na akili sana mno, hizo zageuka hizo. Akili uwe nazo zinazofaa, zinatosha. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba, Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa, elimu lakini isiyofaa, amejilinda nayo. Sio elimu nyingi itakwenda kwingine, lazima lazima, ikizidi ikifurutu ada itakwenda kwingine, mpaka atafikia kwamba sasa yeye ndo anajiona Mungu. Ibilisi si kilichomfanya mpaka si akili nyingi ile kupindukia, akasema asjudu liman khalaqta tinan, yani mimi nimsujudie mtu ambaye umemuumba wewe udongo. Ile akili nyingine. Lakini angekuwa ana akili inayofaa, angejua huyu anayeniamrisha ndiye aliyetuumba mimi, na hicho ninachokataa naona cha tabu kukisujudia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.